Sisi tulikuwa hospitali kwanza, tumerudi, tuliporudi tukasikia tu watu wa majirani wengine wakawa wanasema tumewasikia hapa watu walikuwa wanapigana humu ndani, ila tumuoni tena mwanamke hivyo basi sisi tukaachana nayo. Mwisho siku tu ndio yule tukaona tu kimya kimya, mwanamke hatumuoni wala nini. Ndio akaja yule mbaba akaja hapa akapiga hodi, mama, mimi nimekorofishana kidogo na mwenzangu, kwa hiyo kaondoka, kwa hiyo naomba ukanisaidie nani bembeleza. Mama akasema mimi mwanangu anaumwa bado siwezi kutoka. Akaenda kwa jirani mwingine nyumba ya pili hiyo tena akaongea, akamwambia mimi naumwa. Jirani tena watatu akaongea naye akasema mimi sipo vizuri, wote wakakataa. Mwisho wa siku tu akatambia tu bwana yule katoroka, si kaniibia hela hivi na hivi. Basi tukaona tu kimya kimya. Mwisho wa siku tukaona tu anakuja na mwanamke mwingine yupo naye wanaishi. Basi sio tujui kilichokuwa kinaendelea tena.
Mimi naitwa Nasibu Juma Bakari, mkazi wa Kimamba A na pia ni mjumbe. Hawa watu tulikuwa tunawafahamu, wamekuja muda mrefu kidogo, japo sio mwingi sana, lakini tulikuwa tunafahamu ni watu ambao wakipita barabarani wanaonyesha kwamba mke na mume, ila familia zao zilikuwa hazitoki. Familia zao zilikuwa zinakaa ndani. Yeye mara nyingi alikuwa akitembea mtaani, yuko yeye na mke wake. Mke wake baada ya kuwa haonekani, alikuwa anatoa taarifa kwa majirani kwamba ametoroka. Ndio majirani walikuwa wanajua hivyo kwamba mwanamke ametoroka. Kwa mujibu wa maelezo yake, anasema walikuwa na ugomvi na ametoroka. Chanzo cha kutoroka, amemuibia 700,000 za pesa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linathibitisha kumkamata na kumshikilia Mohamed Omari Sarahange. Huyu ana umri wa miaka 37, ni mkulima mkazi wa mwanzoni ajitambulisha mkazi wa kijiji cha Rudewa, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, kwa tuhuma za kumuua mke wake ambaye sasa tumemtambua kwa jina la Beatrice Talius Ngongolwa. Yeye huyu ana miaka 32, ni mkulima, alikuwa anaishi hapa Kichangani maeneo ya Kimamba A, wilaya ya Kilosa. Awali mtuhumiwa huyu amekamatwa jana tarehe 21 mwezi wa 3 baada ya polisi kuwa amepokea taarifa kutoka kwa wasiri kwamba huyu amehusika na kifo cha mke wake ambaye kwa muda mrefu amekuwa haonekani. Sasa kwa kufuatia taarifa hizo ndio tukaamua kumtafuta, tulimfuatilia na kuweza kumkamata. Baada ya kumkamata tumefanya naye mahojiano na akawa amekiri kwamba amemuua mke wake na amemzika kwenye nyumba ambayo alikuwa ameipanga maeneo ya Kimamba B. Kwa hiyo ndio maana umeona leo tumefuatana, tumefanya taratibu zote na kuhakikisha kwamba tunatafuta hilo eneo, tumelipata na tumeweza kufukua mwili na kuweza kupata kwamba ni wa ule mama. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hizi ni ule uchunguzi wa kimaabara kwamba kuhakikisha kwamba tunapata ushahidi kupitia mwili ule wa kuunganisha na ili taarifa tulionayo kwamba alimpiga na kumuua. Kwa baada ya hapo tutafikisha kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya maamuzi mengineyo. Nitoe wito tu kwa wananchi, tumekuwa tukitoa elimu hii ya ulinzi jirani na ulinzi shirikishi, tuwafahamu. Na baada tumefanya mahojiano tumegundua kwamba huyu sio mwenyeji wa kijiji hiki, amekuja kutoka kwa alikotoka na kuanza kuishi hapa na tabia zake, na ana tabia nyingi za kihalifu ambazo zilikuwa hazisemwi.